Young Africa dhidi ya Kagera ni moja ya mchezo mgumu kwa sababu kama ukirejea msimu uliopita wa ligi kuu, Young Africa alipata alama 80 out of 90, kwa sababu ligi kuu ukishinda michezo yote unapata alama 90. Young Africa alipata alama 80, means alikosa alama 10 out of 90. Ukiangalia alama 10 hizi alikosa katika michezo minne. Mchezo wa kwanza dhidi ya Ihefu alifungwa magoli 2-1 kule katika uwanja wa Highland Estate. Lakini mchezo mwingine alifungwa na Azam magoli 2-1 na alienda sare katika michezo miwili, mchezo wa Kaitaba dhidi ya Kagera, lakini na mchezo mwingine alienda sare ni dhidi ya timu ya JKT Tanzania. Mchezo wa kwanza Young Africa katika msimu uliopita ambao hakuscore goal ni mchezo dhidi ya Kagera. Walikwenda sare ya bila kufungana katika uwanja wa Kaitaba. Lakini katika mchezo wa marejeano ulipochezwa katika uwanja wa Chamazi, Young Africa alifunga goli moja tena, goli la dakika za jioni kabisa la Gede. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani msimu uliopita Gamondi alivyopata matokeo kwa Kagera, amepata alama 4, lakini alama 4 hizo kwa jasho. Mchezo wa kwanza bila kufungana, mchezo wa pili goli 1-0. Hata mchezo huu nilitaraji utakuwa mchezo mgumu kwa sababu timu ya Kagera wakiwa katika uwanja wa Kaitaba wanakuwa wanaujua kuutumia vizuri uwanja wao nyumbani. Na ukiangalia katika mchezo wa leo utashangaa Yanga amepata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Kagera. Lakini man of the match imekwenda kwa Kapama, Nasoro Kapama.
Nasoro Kapama
Na Nasoro Kapama ni kiungo. Young Africa leo hii walianza na viungo watatu, ukimwangalia Aucho chini, juu yake kuna Mudathir Yahya Abbas, lakini kuna Nzengeli, lakini ndio timu ina Aziz Ki na Pacome, lakini walishinda kudominate katika nafasi ya kiungo, ndio maana Kapama akapata mchezaji bora. Goli la kwanza limefungwa kutokana na brilliant 1-2 touch za Pacome pamoja na Nzengeli, lakini goli la pili utaangalia counter attack ambapo kulifanyika Kagera wao ndio walikuwa wamecontrol mpira wakiwa langoni kwa timu ya Yanga. Kule kuna madhambi alifanyika, lakini mwamuzi akasema kwamba haya, alikataa ile madhambi, kawapa advantage Young Africa. Counter attack waliopiga goli la Mzize kutokana na assist ya Aziz Ki. Utaona kabisa kwamba goli limepatikana dakika za jioni na kuwapa ushindi wa goli la pili. Lakini in general kwamba Kaitaba ama Young Africa dhidi ya Kagera, mchezo unakuwa namna ile, mchezo mgumu na inakuwa hakuna point tatu rahisi kule Kagera katika uwanja wa Kaitaba.
ni fair result,
Yes, of course, kwa sababu hata sare ingekuwa fair result. Unajua goli la pili ndio limoja kuamua mechi. Wakati Yanga anaongoza goli 1-0, ule mpira ulitani, Kagera walidominate sana mpira hasa katika eneo la katikati, lakini kuna mapungufu madogo ambayo Kagera wanayo hasa katika safu ya ushambuliaji katika final third ilikuwa shida, lakini pia uzoefu wa Yanga na ukomavu wao wakaamua kwa kuwa tuna goli moja, wakati mwingine usilazimishe kutafuta magoli zaidi wakati mpinzani wako na yeye ameshakamata mchezo.
alichukua umiliki.
Kwa hiyo Yanga kwa hata goli moja anyway, kikubwa ni matokeo ya point 3. Lakini wakati Kagera wanapoteza mpira, Yanga wakajaribu kupush na kupata ile goli la pili. Kwa hiyo ushindi kwa Yanga nasema fair result kwa sababu walikuwa na uongozi wa muda mrefu wa goli moja na goli la pili likaja kutokea jioni wakati Kagera wanapambana kusawazisha ile goli. Kwa hiyo Young Africa wamekwenda wamepata alama 3, ni mwanzo mzuri kwa wao kutetea ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Njenge, nini kilimkuta Prince Dube leo?
Siku mbaya kazini, na ni jambo ambalo linamtokea mchezaji yoyote. Hakuna ambaye haelewi klasi ambayo Prince Dube amekuwa nayo, na pengine ukiacha rekodi zake akiwa na Azam FC, hata ndani ya Young Africans tangu amefika, nadhani hata mashabiki watakuwa wako upande wangu katika hili kwamba leo ndio siku ambayo ilikuwa siku mbaya kuliko siku zote ambazo amecheza Yanga, kwa maana hakuwahi Dube kuonekana akipoteza nafasi za wazi kama ilivyotokea kwa siku ya leo. Kwa hiyo siku mbaya kazini sio tu Dube, hata Cristiano Ronaldo siku mbaya kazini anayo, Messi amewahi kuwa na siku mbaya kazini, na kila mchezaji bora unayemfahamu wewe kwenye hii dunia ya soka ana siku ambayo inakuwa ni siku mbaya kazini. Lakini kwangu bado siku ya leo haitoshi kuamua eti kwamba Prince Dube ni mchezaji wa kawaida. Inabaki kwamba daraja lake ambalo amelitengeneza litabaki kuwa pale, lakini leo haikuwa siku nzuri kwake na ni jambo la kawaida kwenye mchezo wa soka. Katika mechi, kwa mfano safari ya ligi kuu peke yake ina takriban mechi 30. Ni ngumu sana kumpata mchezaji ambaye kwenye hizo mechi 30 siku zote kwake zitakuwa ni siku nzuri kazini kwake. Ni lazima nyakati mbaya atazipitia.
Sawa,
Kwa hiyo kwa Dube leo neno pekee bora kabisa la kulitumia ni siku mbaya ofisini kwa Prince Dube.
apongezwe pia goalkeeper wa Kagera Sugar.
Of course ni kitu kingine ambacho watu pia huwa tunasahau kwamba kuna nyakati ni lazima kumsifu pia mpinzani pale ambapo Timu ambayo unaipa nafasi kubwa ya kufanya mambo mengi mazuri kiwanjani inapokwama ni lazima umpongeze pia mpinzani. Ndio maana nilimsikia Master akiwa anamzungumzia Nasoro Kapama eneo la kiungo cha Kagera Sugar ambaye alikuwa ni man of the match. Kwa hiyo pamoja na mengine yote ni lazima ubora pia wa wapinzani upewe heshima yake. Kwa Kagera, Kapama alikuwa na siku nzuri sana. Golikipa Chalamanda alikuwa ana saves nzuri, japokuwa naweza kusema in general huwezi kusema siku ilikuwa nzuri sana kwake kwa sababu yapo makosa pia ambayo alikuwa ameyafanya, lakini inawezekana kwenye moment ambazo alikutana na Prince Dube anambania vizuri sana engo ili asiweze kuwa huru kufanya maamuzi. Imekuwa ni kitu ambacho naweza kusema kwa Chalamanda alifanya kazi yake kwa uzuri sana, lakini mpinzani alifanya eneo lake, lakini kwa Dube ilikuwa ni siku mbaya kwa sababu kwa klasi yake na vile ambavyo.